Stori kubwa kwenye soka Tanzania ni ishu ya Feisal Salum Fei Toto kutoka Yanga na kuhamia Azam. Of course ni ishu ambayo watu wengi hawakutegemea, lakini ndio hivyo tena imetokea. Sasa watu walikuwa wanasubiria kuona kwa upande wa Haji Manara, yeye ataandika nini, atatoa neno gani baada ya hiki ambacho kinaendelea mitandaoni kumuhusu Fei Toto. Ambacho amekifanya Haji Manara, kwanza ameposti picha hii ambayo unaiona hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema kabisa siku ya leo. Alafu kwenye caption Manara ameandika, usichokijua ni bora ukae kimya. Merry Christmas in advance. Alafu ameweka kimkono cha kushukuru hivi. Nafikiri wote tumeona mtandaoni watu wengi sana wakiandika makala mbalimbali kuhusu tukio kubwa la Feisal kutoka Yanga na kuhamia Azam. Kila mmoja ameandika la kwake. So pengine Haji Manara hapa kuna mtu amemlenga au kuna watu amewalenga ambao pengine wanaandika vitu vingi sana katika jambo hili. Ndio maana ameandika usichokijua ni bora ukae kimya tu. Bila shaka hili ni jiwe gizani. Kuna mtu kalengwa hapa lakini hajatajwa. Unafahamu kama nilivyokuambia, mengi yanazungumzwa, watu wengi wachambuzi wa soka wanaongea mengi sana. Kwa hiyo Manara hapa anawaambia au anamwambia mtu usichokijua ni bora ukae kimya. Nafikiri labda baadaye atakuja Manara kutueleza kidogo kwa urefu. Unafahamu kabisa amekuwa sasa hivi akitumia mtandao wake wa Instagram baada ya kufungiwa, anatumia tu Insta yake kuandika vitu mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri baadaye labda atakuja kutueleza kuna nini ambacho pengine hatukijui au kuna mtu fulani ametajwa hapa lakini yeye anaandika vitu ambavyo hajui. Na maoni ni mengi sana kwenye posti ya Haji Manara. Kuna shabiki mmoja hapa ameandika, sema neno moja tu wananchi watapona, hakika kama iko hivyo ni maumivu makubwa mno kwako. Alafu akamtagi Haji Manara. Hapa mwingine ameandika, Haji Manara hapa umeongea kikubwa sana. Huyu ameandika, tupe unachokijua sasa. Wewe si ulisema not for sale, nchi ngumu hii, wasiotoa pesa ndio wanakuwa na mipango. Shabiki mwingine ameandika, lengo ni Fei Toto kuongeza thamani, kama kilichofanyika kwa Mayele anaenda Kaizer Chiefs. Dunia ina siri sana. Huyu naye amesema kwamba hapa Mayele anaenda Kaizer Chiefs. So hatuelewi. Shabiki mwingine ameandika, unapoza mioyo ya watu. Mwananchi mwingine hapa ameandika, afisa habari vipi, mbona mnatufanya wananchi tumalize mwaka vibaya? Mwananchi mwingine ameandika, wewe ndio mtu, sio yule Shafii mchambuzi gani anaupara miaka yote. Watu hawajapenda ambacho pengine ameandika Shafii. Mwananchi mwingine akaandika, unajua basi kuropoka ropoka tu kukizi njaa zao. Hapa kuna mdau mwingine akamuuliza Haji Manara, mtu uliyesema bila bilioni 2 hauzwi kaondoka kwa milioni 386. Mwingine amesema sasa hiyo pesa Yanga waende Simba wamuwekee Chama mezani tumalize kazi, aje Jangwani acheze na King Mayele pale mbele. Mwingine kaandika, jana kaandika barua ndefu kamaliza na kusema Fei hauzwi. Kajamaa kaongo kaongo sana, Fei sio ndugu yako bro. Mwananchi mwingine hapa kamuuliza Manara akamwambia, bro mbona husemi kitu kuhusu Fei Toto? Mashabiki wana hamu sana ya kujua Manara ataandika nini kuhusu Fei Toto. Mwingine kaandika Fei hauzwi, alafu akacheka na kusema Ndegeleges umepigwa ngumi moja chali, nenda kafute ule waraka wako mrefu kama tambi za Kihindi. Shabiki mwingine akasema eti leo Haji wa kubembelezwa kuongea, alafu akacheka. Mwananchi mwingine akaandika, siamini kama Tanzania nzima tumekosa mwandishi hata mmoja wa kuweza kutafuta habari za ukweli. Seriously? Mwananchi mwingine hapa anamuuliza Manara, semaji la club ameondoka kweli Fei? Mwingine hapa anasema tuambie kuhusu Fei Haji. Mwingine amesema vijana wanaangalia maslahi, we hizi sio zama za kina Mrisho Ngassa. Mwingine akamuuliza hapa, vipi Feisal anauzwa au hauzwi? Jibu kama mtu wa soka. Mwingine akasema nasikia Mayele naye ana kamkataba kama mwaka mmoja. Oya viongozi wa Simba, hebu kavunjeni hako kamkataba, fanyeni kama Azam FC. Hapa kuna shabiki mmoja mwananchi ameongea kwa uchungu sana hapa, kaandika, kaka, yani Feisal kuondoka ndio imeniuma mbaya. Dogo namuelewa sana ise, mbona mmetufanyia hivyo jamani? Moyo wangu unavuja damu kabisa, natamani hata ni comment kwa sauti nalia hapa. Kwa hiyo hiki ndiko ambacho amekifanya Haji Manara kwa kuandika tu hivi. Kwa hiyo na watu pia sasa hawaelewi ukweli uko wapi. Nafikiri kuna baadhi ya watu wanasubiria kuona kwa upande wa Haji Manara nini ambacho ataandika kuhusu Feisal, na ukiangalia wananchi wameumia kwelikweli Kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Haji Manara amefanya hivyo tu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa haya mambo ambayo yanazungumzwa sana mtandaoni. Niambie maoni yako ni yapi kwa hili ambalo amelifanya Haji Manara, lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.